Majamaa, mimi ni Bulanda, ule Gen Z alikuwa akisimama kura huko Baringo, ameona giza, ameona vumbi. Mimi nakwambia, lakini nyinyi Gen Z nyinyi, kazi ni kupiga mdomo kwa mtandao, lakini kura mpigi. Huyu jamaa ameona giza Bulanda.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala.
Wakenya Wamunyoro Wamunyoro, utaambia watu nini eh? Kutembea kila nyumba kwa wenyewe na madhamos ya chai, kukamua ng'ombe za wenyewe, kuosha vyombo kwa wenyewe. Wamuthende, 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 Wamuthende.
Hii by-election imepita, inaonyesha kabisa Wakenya hatuko tayari for one term. Bado tunataka mambo ya two term. Kwa sababu inakuwaje bado UDA inashinda seats za MP? After all these Wakenya wamepitia, bado tuna trust chama ya UDA. Tena tunawapeleka bungeni mahali ambapo sheria inakuwa made. Are we ready for one term? Kama mahali kama Mbeere, mahali ambapo hata wache hizo zingine, mahali kama Mbeere bado UDA imebeba. Mahali ambapo Muturi, mahali ambapo Gachagua walicampaign lakini bado wamepigwa na nani? Na Kindiki. Fire si fire, noma si noma. Inakuwaje UDA bado inashinda seats? Angalia hata ODM imeshinda seats mahali ambapo wamecontest. UDA imeshinda MP seats mahali ambapo wamecontest. Hiyo ni broad based government. Imekuwa confirmed bado broad based government ndio inaongoza. Hizi viti za MP zilikuwa hazifai kwenda kwa UDA. Wachana hata mambo ya ODM. UDA ilikuwa haifai kupata seat. Seat wangepata ni ile ya Baringo, hiyo ya Senate. Lakini hizi zingine MP inaendaje kwa UDA? Na tunasema mambo ya one term. Tunasema vile government uko na hasira nao. Sasa kama hata seat za MP imeshindikana bado zimerudi kwa UDA ya president,
We, ile kazi sisi watu wa one term tumefanyiwa eh? Pale Mbeere na Malava. Leo mimi sijui ile kibanda yangu nafanya nini. Leo nitaweka kichwa wapi? Maadui wangu wa kisiasa leo eh? Wameningoja hivi kaka kama keki moto eh? Wameningoja hapo na one term zangu za takataka na keki moto, lakini tulikuwa nafaa tukubali ni ati strategy ya William Ruto ya pesa pale Mbeere na Malava, strategy imework eh? And a win is a win eh? The end justifies the means. Usikuwe ati sasa ati umeanguka mnaanza kucomplain ati oh sijui mimi hutawahi nisikia ati ikisema tumeibiwa. Hakuna mahali tumeibiwa. Unaona? Juu hiyo race tumepelekwa. It means Ruto pale Malava na pale Mbeere North kura nazo candidate wao amepata kura mingi sana. Ametupeleka kama baiskeli ya kuibiwa. Sasa tumegeuziwa. Sisi ndio tumepelekwa mbio. Unaona? So ile kitu tunafanya ni we should draw lessons from hii race. Unaona? Hii race ya Mbeere na Malava. Na next time tufanye audit ya hiyo na tu change strategy na tujue vile sasa tuta penetrate juu sasa ule mtu tuna deal na yeye anaitwa William Ruto. Sio mchache pia. Unajua alikuwa anasema tukimcrash Mbeere na Malava ni hivyo one time itakuwa unstoppable. Lakini sasa saa hii hii one time yetu ni kama inakwama, ni kama inakwama. Sasa lazima tu change strategy. Bado niko one time lakini lazima tu change strategy kidogo. Ni noma. Leo sijui nitakaa wapi.
ambapo itakuwa ni matter of life or death ya president. Tutaweza kupeleka Ruto nyumbani kweli kama seat za MP bado zinarudi kwa UDA? UDA. Tuko tayari kweli kwa hii mambo one term?
Mr. Quarter Term, congratulations. Ile vitu yote yenye tumefagia kutoka Wamuthende, kutoka Malava, kila mahali. UDA, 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 UDA. Wamuthende, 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 Wamuthende. Ni 10 bila break.
Machaji na manyonyo, hii ni opinion yangu, najua wengi hawata agree na mimi, lakini 2027 William Ruto anashinda vibaya sana with bigger margins. Hii kwa sababu with what has happened kwa hizi small by-elections. Mbona angalia these contested areas, Malava na Mbeere. Huyu msee amesweep hizo seats. Na pia amejua ukiangalia kama nini Mbeere, the government imetumia over 500 million kupiga campaign. Hii inamaanisha 2027 the government itatumia even more money kwa hot contested areas kusway voters. Unacheki? Pia kitu ingine, Gen Zs wame stay out of the election. Na hiyo it's a win to UDA, it's a win to broad-based. Unacheki? Aya, kitu ingine, voter wa Nairobi na voter wa mashinani ni watu wawili tofauti. Ule mama mwenye ako mashinani akipigwa unga na nini mafuta ya mboga, atakuwa naimba tu wimbo ya huyo jamaa mwenye amempatia. Afadhali huyo amenipatia ndio nampigia kura. Wewe ukienda hapo hivyo na nini zako sera, mtu wangu ni ngori jo. Ni ngori. So kama saizi unapitia ngori kwa sababu ya hii serikali, anza kujipanga mapema. Sawa?
Sahii ni very early in the morning, hata president hajakunywa chai State House, lakini asharauka amepost congratulatory message kwa watu wa UDA na ODM. Wajue ni broad based government iko under yeye. Anatuambia one statement, one term ni ndoto, yeye anaenda two term. This by election meant something for him, na ndio maana amerauka kupost, kwa sababu ingekuwa it doesn't matter asingepost, angepost labda huko saa 8, lakini amerauka amepost
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
political statement ya kutuambia hii one term mnashinda kuimba ni ndoto, yeye anaenda two term, kwa sababu kama bado chama yake inaweza sweep all over, eh? ODM ime sweep all over, hiyo ni broad based government.
Leo baadaye hii wacha tu matukio yoyote, wacha tukubali. Mwenye atakuwa na experience mingi ndio anatangazwa. Vitu zimechange. Leo nimeona MP mwenye anafanya kazi amepigwa na mawe tap live na ni MP. Sasa wewe experience ni mingi Kenya zaidi. Experience ndugu yangu ni mingi. Na
Tukisema Rigathi Gachagua ni truthful man, hatudanganyi. Ye ni truthful man. Alisema kura 15,000 imepelekwa pale Mbeere North. 15,000. Makaratasi imesaishwa, ni kuenda tu kutumbukiza. 15,000. Sasa kwa ile kura yenye Wamuthende ameshinda na ameshinda ni ngapi? So tukifuata hiyo hesabu ya Gachagua inaonyesha kwamba Wamuthende alipigiwa tu kura na watu 800 peke yake. So zile 15,000 za Gachagua yenye alisema hiyo ndio iliwekwa tu, hizo ballot box ziliwekelewa tu hapo na ikakuwa hiyo ishapigwa kura. Alafu sasa watu 800 wakampigia. So kuna venye Gachagua alisema ukweli, ama mimi ndo nilisikia vibaya, lakini mimi nilisikia 15,000 na Wamuthende ameshinda na 15,800. So hizo 800 ndiyo ameweza kuwa amepigiwa nayo.
Majamaa, mimi ndo ni bulanda. Hizi by-elections zimefanyika, hizi ni learning lessons sana sana kwa watu wako nini opposition iko hivi. Chama inafaa kuwa na structure na mko mmejipanga kitu hiko. Hamwezi kuwa mnaenda kwa elections na hata hamna tallying center. Mtaibiwa.
Watu machama zijipange mjamaa. 2027 wizi itakuwa juu kama watu watajipanga. Ai, Bulanda.